Baadhi ya viongozi kutoka Nandi wameitaka Mamlaka ya Mazao ya Majani Chai Nchini KTDA kuanzisha mbinu za kisasa za kisayansi katika upimaji wa ubora wa chai kwenye mnada, wakisema mfumo wa zamani wa kuonja chai hauna uwazi na kwamba unanyanyasa baadhi ya wakulima. Wakulima hao wakizungumza wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa shirika la Siret Oep uliofanyika Nandi Hills, gavana wa Nandi Stephen Sang pamoja na mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur walilalamikia mfumo wa sasa wa mnada wa chai mjini Mombasa, wakisema umejaa kibiashara inayowabagua wakulima kupitia upimaji na ubora usio wa haki. Aidha, Gavana Sang anasema kuwa licha ya maendeleo makubwa ya kiteknolojia katika sekta mbalimbali, mfumo wa sasa wa upimaji wa chai kwa kutumia ulimi ambao una historia zaidi ya miaka 100 umepitwa na wakati.
Kosubkei ak emet oleu kikochi kenai ngot komi chi nekaiba nyibiker ile kuna swali.
It is not possible, it is no longer tenable that we continue to do the testing of tea in the old system that has lasted over 100 years when technology has been availed. The minimum that we are asking is that can we do blind testing for our tea at the Mombasa auction so that we can be able to objectively tell the quality of tea so that we avoid this disparity that we are seeing.
We must rethink this matter of saying Central Kenya and that part of the country are the best tea, while when you come to Western Kenya, western part of the country, their tea is not valuable. I think this is in itself is injustice, is economic injustice to the people of the Rift Valley.
Issue coming up now is the issue of prices of tea that has not been good for the last 5 years. We are requesting the government for intervention for the tea prices that has not been good in our organization.